Amen. Mimi ninaitwa Mchungaji Matole, nimeokoka na mpenda Yesu, na mke wangu amenitumana salamu, naomba niwape kwa jina la Yesu. Mimi ni askofu na Soul Harvest Gospel Ministries hapa Kenya. I don't know about Bishop Nganga. He brought a story of his parents dying while he's ministering. And also Bishop Dan has brought a story. I have also brought a story that my father died when I was doing a revival crusade, a revival meeting in Likoni with Dr. Taura, Apostle Taura. And I got the news that my father has passed away. Actually, alikuwa hawezi, nikaambiwa nilipomaliza ibada nikaja nikamchukua because he was with me, na nikaja nikamchukua kampeleka hospitali, nikaenda kamwacha na nikakimbilia revival. Nikihubiri nafika nataka niingie kwa madhabahu, kaambiwa your father has rested. Hiyo simu nikaizima kabisa, kamaliza revival na Mungu akatembea. Maana ni kawaida yake kutembea mahali amealikwa kutembea. Ukiwa unatembea na yeye atatembea. Amen. If you are walking with him, he will show up whenever you need him. Hallelujah. Mama naye alikufa nikiwa ninahubiri uwanja wa Bangi pale Kisimani Bombolulu. Kuna uwanja unaitwa uwanja wa Bangi. Yaani ukifika hapo ni bangi tupu. Hata haina haja uvute. Wewe ukipita tu hivi zile puffs ambazo zinapigwa pale, wewe utajikuta umepata enough dose ya kwenda nyumbani. Ndio ukaitwa uwanja wa Bangi. Sasa mimi nilikuwa nimestage crusade pale ya siku tatu. Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and 5 days. So on one of the days ambapo ninahubiri, nikaambiwa kwamba mama amekufa. So she died while I was on duty. Na ni muhimu kuelewa ya kwamba we are on a journey. Lakini wengine wanaambiwa pia hawataonja mauti. Sinaomba na wewe uwe mmoja wa wale ambao hawataonja mauti. Maana mimi ni mmoja wao. Haleluya. Nasema haleluya. Mbona mnaniangalia na macho kama nyinyi? Sisi baba nataka tumuone Yesu akirudi. Kizazi chetu cha nne mpaka tukione. Hiyo ndio imani yetu tulionayo. Lakini akiwa na otherwise hayo ni yake, lakini sisi hatutaenda na miaka ya Daudi. Ya Daudi ni 80, ni 75, 80. Lakini ile ya yule ya Genesis ni 120. Kwa hivyo wewe ujipange, usijiambie kwamba mimi na miaka 60 bakia miaka 10. Wewe jua ya kwamba unaishi miaka 120. Sasa yeye mwenyewe akiamua aamue umo katikati. Haleluya. Lakini watu wanasafiri. Hata nikiwa hapa sijawaambia hapa, nimepata simu nikiwa hapo ofisini na Reverend Chosen. Nimepata simu, one of the bishops Masangoni has just rested just about 20 minutes ago. It's a journey, but how you rest is what matters. Amen. Just a minute, manake nimesema itachukua the shortest time. Love is sacrificial. Upendo una gharama. When God loved the world, he gave his son. When Jesus loved us, he gave his life. So Mungu alitoa mwanawe. Yesu akajitoa yeye mwenyewe. I don't know whether you are getting it. So love is sacrifice. Mungu alitoa mwanawe kwa sababu ya kutupenda, akamtoa mwanawe. Yesu naye kwa upendo wake, he gave himself to die at the cross. So we have come to show a sacrifice of love To our family friends. We have known Reverend Chosen for many years. Na niliongea siku ya Monday. I don't want to repeat that. So love is sacrifice. Wakati his mother-in-law amekuwa hospitali, we were there praying with her. Wakati mama anahitaji damu, we were there, akatoa damu. Na wakati mama alipolala, walinipigia simu na usiku saa 5 around midnight tulikuwa tuko mochari. Sisi na Reverend Chosen pamoja na Bishop tukiweka mwili. I'm trying to show you how love is. Na Monday tumekuwa hapa. Jana because of love tulikuwa airport tukimshindikiza mama. Tukaomba na yeye akipanda ndege. Love imetufanya nimeacha ibada. Tumeacha ibada zote. Maaskofu wako hapa. Hawa ni watu ambao wako busy. Lakini leo tumekuja kuonyesha upendo. Si ile ya kusema no, niko na wewe kiroho, tuko na wewe kiroho. Hapana. The days when Jesus alihitaji watu wawe pamoja na yeye, na aliwaita akamwambia ombeni pamoja nami. Naomba tusimame tafadhali. The man of God I'm about to invite is a man of God. Ushuhuda wake niliketi na yeye hapo villas hapo kwa msitu tukiomba, tukiwa tunafunga na kuomba 3 years ago. Sisi wa January, February ni wakati wetu wa ma 40 days. Na tukaketi mimi na yeye, akaniambia his journey, ikanichukua maili fulani ya kwamba leo akiwa ni pastor, Mungu amemuinua saa hii amekuwa bishop. Inachukua mtu wa Mungu, inachukua mkono wa Mungu. It takes the hand of God. Some of us we were just born tukiwa tu baba anaenda kanisani, swali tufike, tupeleka kanisani. Lakini some of us ilibidi Mungu atushike mkono tena, atoe hiyo gamu, maana umekuwa glued. So yani kukutoa ndio uingie kwa wokovu. So he's one of them ambaye he was glued and God had to really work hard to take him out from where he was to where he is. And he's going far. And we thank God for his life. Let us pray and then we welcome a man of God. Father, we thank you. We pray that God, you will move today with a word of encouragement as we hear your voice through your servant. May it be well with us, O Lord. We give you glory and honor. We pray for Bishop Sach that, Lord, you have called him in such a time like this. I believe a fresh oil of anointing is upon him to minister to your people today in this third day of memorial service of Reverend Mary Wangari. We honor you, God. We give you glory and honor. In Jesus' name we pray. And everybody said amen. Shall we put our hands together as welcome man of God? Come on, let's give a hand clap.